Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Babu Bidabida namba 2 Online TV. Usisahau ku like, ku comment, ku share na kusubscribe channel hii ili mradi huo wa kwanza kupata masomo yangu kila leo ninavyotoa. Okay, napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu aliumba mbingu na ardhi. Usisahau mwanafunzi wangu kwamba nimetoa kitabu kipya ambacho Abjadi Sahihi namba 2 kama unavyokiona hapo. Lakini pia nina vitabu vingi sana ambavyo naviuza, lakini kitabu hiki Abjadi Sahihi namba 2 nakiuza kwa shilingi 25,000. Kitabu hiki kimejaa mambo mengi sana. Mti huu unaoona mbele yako hapa unaitwa mkongo. Watu wa pwani wanauita mkongo. Mti huu bwana una mbao mzuri kweli kweli, tena zile nyekundu mbao zake. Kwa hiyo mti huu unaitwa mkongo. Kuna mti unaitwa mtondoo, kuna mti unaitwa mpingi, kuna mti unaitwa, yani miti mingi sana, lakini leo tuzungumzie mti huu unaoitwa mkongo. Mkongo kwa jina la tiba unaitwa mkongo wa haja, mkongo wa maradhi. Kwa hiyo hivyo, sifa ya mti huu una majani kama unavyoona mapana kama mkenge vile, lakini huu ni mkongo. Kwa hiyo mti huu bwana, kazi zake kufuta chale za kichawi. Leo tutazungumzia jinsi ya kufuta chale za kichawi. Umeenda kwa mganga, shehe amekuambia we bwana una chale tochi wewe. Wewe una chale wewe. Umepigwa muhuri na shetani, umepigwa muhuri na mchawi wewe. Kokote unapoenda unaonekana na wachawi. Kuna wachawi wanakufuatilia, ndugu zako, sijui nani, majirani, sijui ni. Kwa hiyo na imani ushawahi kuzunguka sana na kuambiwa kwamba wewe una uchawi, una chale, chale tochi, sijui nini. Kwa hiyo hizo zote hizo umepigwa chale. Kwa hiyo mti huu bwana ndio ambaye unatufuta chale za kichawi. Unachotaka kukifanya, chukua majani ya mti huu, twanga. Ukisha twanga changanya na ufuta, twangia pamoja. Baada ya hapo sasa, ukishatwanga pamoja na ufuta, utaanza kujisugulia usoni. Nikisema kujisugulia usoni, utakuwa unajisugua kama vile mwali wa kindengeleko vile alivyokuwa yuko ndani, basi anajisugua ili mradi awe mweupe. Kuna wengine hawataki kupaka Carolite na kadhalika, dawa za kujichubua, kwa hiyo wanajichubua kiasili. Kwa hiyo ukipaka hizo dawa unakuwa mweupe. Kwa hiyo ndo unahitajika wewe sasa utumie huo mkongo kama hizo dawa kujisugulia. Sio kwamba ukitumia mkongo ndo unakuwa mweupe, no. Kwa hiyo nimetolea mfano tu. Kwa hiyo ukichanganya dawa hiyo unahitajika kujisugulia usoni. Kwa hiyo ukishajisugulia usoni kila siku kwa muda wa siku 3 unajisugulia usoni, kwenye paji la uso, mwili mzima tuseme, kwenye mikono umo sana. Kwa hiyo inafuta chale za kichawi, ukinuizia kufuta chale za kichawi. Kwa hiyo una vile unavyojifutia, yani kama unapaka povu la sabuni, unajua, Kwa hiyo ndo vile unajifutia futia, unajifutia futia zile zinazodondoka takataka. Baada ya hapo unazizoa, unaenda kuzitupa kwenye jalala. Baada ya hapo ukimaliza muda wa siku 3, utachukua dawa zozote nzuri ambazo labda kivumbasi ule muinula au malumbalumba kwa jina lingine, utatwanga, utachanganya na mti ambao kihukumu labda au mti wowote ambao mzuri, mfunguo au mwosha fedha. Baada ya hapo ukichanganya utakuwa unaoga kwa ajili ya kuondoa nuksi. Hapo chale tochi zitakuwa zimefunguka na zimeondoka kabisa. Kwa hiyo mganga mchawi, mshirikina wowote hatakuwa kukuona tena kama ukiwa unaenda kwenye viwanja vyako, unaenda kutibiwa. Maana mwingine anaweza akakuona hivi, kumbe yule anaenda kutibiwa yule, kwa hiyo anafunga dawa akija anaziharibu nyumbani. Dawa unakuta umeenda kwa mganga umetumia siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, majibu huoni. Kwa hiyo vile ndio inakuwa kwamba wachawi wanaharibu sana dawa. Usisahau kwamba Babu Bidabida nina vitabu vingi ambavyo kama vile Magic Book Volume 1 kama unavyoona hapo ni kitabu changu kikubwa. Hiki kitabu utakipata kwa shilingi 200,000 za Kitanzania, kina peji zaidi ya 308. Nimezungumzia miti, matalasimu, uganga wa tunguli na kadhalika. Lakini pia nina kitabu kinachoitwa Ushanga wa Bibi. Hichi kitabu nimezungumzia mitishamba, kuijua mitishamba na tiba zake na kazi zake. Na nina kitabu kinachoitwa Ulimwengu wa Matalasimu namba 1 na namba 2. Ulimwengu wa Matalasimu utakipata kwa shilingi 10,000 namba 1, namba 2 utakipata kwa shilingi 30,000. Lakini Ushanga wa Bibi utakipata kwa shilingi 50,000. Pia nina kitabu silaha kinaitwa Mwakuyonga. Kitabu hiko ni hatari sana, ndani kimejaa uchawi, ushirikina, mambo mengi sana ya kupiga yako humo, utakipata kwa shilingi 40,000. Lakini pia nina kitabu kidogo ambacho kinachoitwa Furaha za Allah, utakipata kwa shilingi 5,000. Lakini na kitabu kinachoitwa Vingi sana, vingi vingi, kuvitaja vyote sitovimaliza. Sema tu napatikana Dar es Salaam Yombo Buza kwa Mama Kibonge. Ukifika uliza alipokuwa Baa Gaddafi zamani. Ukifika hapo uliza duka la dawa za asili Babu Bidabida. Tunauza dawa jumla na rejareja pia. Sina mengi sana ya ziada kwa sababu nimekuletea dawa hii mujarabu kwa ajili ya kufuta chale za kichawi, ili ujue miti shamba inayokuzunguka. Kwa hiyo tutakuwa tunaizungumzia miti mmoja mmoja baada ya mwingine mpaka tunafikia miti ya majumbani. Tukimaliza tunahamia kwenye dawa zingine. Inshallah kheri. Wabillahi tawfiq wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.